Machili hapo bwana, bwana tumeutazama mchezo Young Africans, wananchi mmechomoza na ushindi mnono wa magoli 4-0, aka 4G. Kwa mara ya kwanza Ibrahim Bacca, nani huyu Ibrahim Bacca anafunga mabao mawili kwenye mechi moja, anafikisha idadi pale hivi ni magoli matano mpaka saizi eh? Matano manne?
Nani Bacca? Ibrahim Bacca ana goli 4 sasa hivi.
Manne. Bwana anamfukuzia Ateba bwana.
Ndo kazi ambayo tumempa kwa sababu jambo la kwanza mimi nafikiri ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kabla hatujaanza maongezi aina yote. Lakini tuseme kitu kimoja, unajua mpira bwana, mpira so usiwe mtu wa kelele kama hujui kucheza mpira. Na ukiona watu wanapiga kelele, sawa, nyingi, jua timu hawana. Umeelewa eh? Asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga sio wapiga kelele. Mashabiki wa Yanga ni wafundishaji wa mpira kwa watu wasiojua mpira. Kwa hiyo sisi tuliwaacha watu wapige kelele. Oh, Ateba na goli 5, sijui na nini, si ndio? Sasa sisi kwa jeuri yetu na kwa sababu tunaujua mpira, tumemwambia Ramovic, yule forward wao yule, sisi hatutaki kumpa Dube ashindane naye. Yule forward wao tunaomba Bacca, Ibrahim Bacca ashindane naye. Next time mimi naamini mechi inayofuata ya Dodoma, Ibrahim Bacca anaenda kupiga goli 2, yule bwana anabakia na goli zake 5, Bacca anakuwa na goli 6. Kwa sababu ligi hii ya Tanzania mfungaji bora tayari tunaamini kabisa kwa uwezo aliokuwa nao. Hat-trick ya kwanza kupigwa hapa ni yeye ameipiga, ndugu yetu Prince Dube.
Huyu ndo anakuwa mfungaji bora.
Na leo tena. Umeelewa vizuri? Yaani wiki iliyopita ile kapiga goli 3. Leo tena. Yaani ile pira gusa, achia, twende kwao. Yule bwana akashalijua. Sasa kwa mfumo huo na kwa tabia hiyo na yule Dube tabia yake jinsi ilivyo, atawachambisha sana.
Bwana nimeona bwana Aziz Ki sio poa, amewaka.
Nakwambia. Aziz Ki kuna kaupepo fulani hivi alikuwa anakapitia. Unafikiri hilo ni jambo la kawaida kwa wachezaji, japokuwa watu wengi walikuwa wanazungumza mambo mengi sana. Aziz Ki tofauti yake na Dube ilikuwa ni ndogo kidogo. Dube walimroga Simba. Dube alipigwa na Azam. Dube alisimamiwa na wazee wasioitakia mema Yanga. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Dube alikuwa akilala anaota mauzauza. Dube anaona madudu madudu. Na ndio maana watu kafanya kazi ngumu sana, wengine tulidiriki kwenda mpaka kwa Msisi kwenda kuomba dua za maana. Blaza, mimi nimekwambia tumeomba dua kubwa kuliko hizo wanazozungumza kurujuani, si kurujuani. Hakuna dua inaitwa kurujuani bwana. Asitake kumkufuru Mwenyezi Mungu. Tumeenda kuomba dua kubwa mno. Na mimi nikwambia kabisa tumeenda kumsomea vitu vikubwa mno. Yoyote atakaye kumgusa Dube shauri yake. Na ndio maana tukasema Dube ataendelea kufunga. Mimi sijabahatika interviews zilizopita kukutana na nyinyi, lakini nilisema kwamba Dube anakwenda kuwa mfungaji bora wa ligi hii kabla hata hajaanza kufunga. Wakati huo tunaenda kucheza mechi na Waarabu. Umeelewa vizuri? Dube anakuja kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania kwa goli 15. Na niliahidi sana. Hata wewe ndugu yangu najua pesa unaipenda. Dube asipopiga goli 15 msimu huu akawa mfungaji bora, kwa mimi ambaye nimeenda kwa Msisi, nifate na kupa milioni.
Inarekodiwa hii kaka.
Ndio maana naiongea kwa mimi nimekwambia ningetaka kufanya siri mimi. Ndugu yangu ningetaka kufanya siri mimi singemwambia azime. Mimi ningemwambia azima, yaani ningetaka kufanya siri ningekwambia azima, lakini nakwambia kitu ambacho sikiza kishamba nikwambia kitu. Dube asipofunga goli 15 msimu huu NBC ya msimu huu, asipokuwa mfungaji bora top scorer wa ligi hii, njoo chukue milioni. Yaani ukinikuta wewe nishike mkono Machire, unakumbuka 1 2 3, save huyo hapo, njoo chukue milioni.
Mpaka saizi ujue ana goli 11 hizo bakiza.
Nakwambiaje? Sikapiga goli 3 juzi. Ngoja. Toka nimtabirie kwenye ligi kishacheza mechi hizi, toka nimtabirie. Yaani mimi nimemtabiria juzi. Toka nimtabirie ni mechi hizi, kapiga goli ngapi? Unazigawaje hizo kwenye mechi mbili? Ina maana ni goli moja. Sasa yule akipiga goli 5, akicheza michezo mitano ana goli ngapi? Shasoma vizuri. Mechi inayofuata kule aenda kupiga hat-trick nyingine. Mimi si ndo
Mtani wako ujue papatu papatu pale, ameenda pale papatu papatu sana.
We hamna La haula la quwata.
Kushinda papatu papatu. Na ndo anaongoza kushinda kwenye gemu za ugenini, lakini kashinda papatu papatu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unapomzungumzia huyo mdudu, yani binafsi mimi namuona kwake ni porini. Mdudu yote anaishi porini. Alafu katika jina la kujiita wao, hilo jina pia sitaki kulitaja kwa sababu ni najisi. Napataga shida. Pia sitaki kulitaja kwa sababu nikitaja pia nimewataja wao.
Lakini kaka si
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja, wana Yanga tulivyo, interview zetu mara nyingi tukizungumza hatupendi kuwataja sana. Sema kwa sababu unanilazimisha, okay. Acha nitumie jina la Makolo. Unaona? Yale makolokolo yana shida sana. Umeelewa vizuri? Yale makolokolo yana shida.
Kuna kitu kimoja mimi najifikirisha sana kwenye kichwa alafu huwa sipatagi majibu. Yaani hili, hebu naombeni hilo mlikazie sana kwenye kamera. Yaani hichi kitu mimi kinanitatiza sana. Nataka nijue. Sawa, na serikali ya Tanzania inisikilize kwa umakini. Leo mimi nataka nijue watatatua lini ugomvi ambao ni wa kudumu, kwa sababu sisi tunajua kwenye ugomvi ambao umezungumzwa kwenye Biblia na Qur'ani ni ugomvi wa Israeli na Palestina. Tumeambiwa huo ugomvi katika Qur'ani ukiisha ni dalili kubwa sana ya kiyama. Sasa leo mimi nataka nijue serikali inatusaidiaje kuwajua ndugu zetu Simba Sports Club vita yao na viti vya Benjamin William Mkapa vitaisha lini, ili tunaopenda mpira sasa tuburudike, tuangalie mpira kwa amani. Si unanielewa? Yaani tunataka kujua sasa serikali huko bungeni, wewe wakae siku moja walizungumzia hili vita kuu inayopiganwa kati ya Simba Sports Club na viti vya Benjamin William Mkapa. Hii vita itakuja kuisha lini na imetokana na nini? Kama wenzetu wameshaitungia na wao kitabu kwamba vita hii ikiisha basi ni dalili ya kiyama, basi iendelee. Lakini kama haijatungiwa kitabu, kuna uwezekano mkubwa wa kuisha. Tunaomba serikali iingilie kati, kwa sababu tunawaonea huruma sana ndugu zetu Simba Sports Club wanavyoumia na vile viti vya Benjamin William Mkapa vinavyomwaga damu. Kwa sababu vinangolewa, vinamwaga damu shekhe, wewe mtu akikung'oa shingo unajisikiaje? Kwa hiyo sisi tunataka kujua viti vya Benjamin William Mkapa na Simba Sports Club kuna tatizo gani hapa kitu? Hii vita yao itaisha lini? Kwa hiyo wakimaliza hiyo ndo waje kutufananisha kati ya Yanga Sports Club na Simba Sports Club, nani anayepiga mpira. Mwisho wa ligi NBC jibu linakuja kupatikana, lakini kwa sasa watatue kwanza hii vita.
Bwana, alama moja bado mnaendelea kumpumulia mtani wenu, mko nyuma yake bwana. Da. Hii vita hii ni vita mzito sana hii. Kuelekea ubingwa hii. Vita mzito sana na mtani hataki kuachia alama tatu. Kila mchezo anaokuja yeye anajipigia tu. Bwana, hii alama moja mtaifuta wapi? Au ndo mpaka dabi?
Ukiangalia kihistoria nafikiri ana katika misimu yetu yote mitatu ambayo sisi tunachukua ubingwa, Simba tulishawahi kumtangulizaga. Afu wenyewe tukija tunaondoka na safari yetu. Dabi nani kwa bwana Profesa Nabi mara mbili alishawahi kuongoza, sisi tukaenda tukachukua ubingwa. Kwa Gamondi alishawahi kuongoza, tukaenda tukachukua ubingwa. Kwa hiyo hata hii ya Ramovic, mtu mwenye pira lake, pira la Kijerumani, pira gusa achia, twende kwao. Naamini kabisa ukipiga hesabu za magazi juto ni hesabu ambazo zinapigika kiulaini kabisa. Hazihitaji hata nguvu. Yaani hata ukimchukua ndugu zetu wenye utindio wa ubongo, yaani ukipiga tu piga hesabu za magazi juto kuhusu Simba na Yanga, atakwambia Yanga bingwa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu dakika za mwisho tunakuja kukutana sisi wenyewe. Tunapokuja kukutana mimi na yule bwana tayari nimeshamzoea katika mazingira hayo. Umeona bwana? Naweka. Kwa hiyo nikishaweka nachukua ile goli katika zile pointi zangu tatu na ndio kuchukua kwa ile kolo, nachukua pointi zangu tatu kwa kolo. Nikishalichukua pointi tatu hapa, ninachokifanya mimi, zile pointi tatu namkopesha moja, nabakia na pointi hizi tayari sheko bingwa. Kwa hiyo hesabu za magazi juto hazina shida ndugu yangu. Ili kolo mimi alinisumbui. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawa tumewatanguliza kwa baskeli ya miti na naamini kabisa very soon kuna kitu kikubwa tunaenda kukifanya. Nafikiri huyu mwenyewe amekuwa shahidi, anaona pira la Ramovic, na katika watu ambao hawajai kumponda Ramovic, huyu bwana anajua mpira, anamzungumza vizuri, anajua huyu kocha ni wa kumvumilia, mvumilieni, kuna kitu anatupa. Leo kila mwana Yanga anafurahi. Kuna mtu ameondoka hapa amenuna? Tumeenda na Mungu kule, kuna mtu amenuna? Juzi tumecheza hapa, kuna mtu amenuna? Leo kuna mtu amenuna? Unaona Bacca tumeshamkabidhi Ateba, Ateba na goli 5, Bacca na goli 4. Very soon anakwenda kupiga goli 6, Ateba anabaki, sisi tunaendelea.